Mkandume. Mkamandume ni eneo ambapo lipo Pujini, ambapo eneo hili limepakana kati ya wilaya ya Chake na wilaya ya Mkoani. Kwa hiyo nusu ya Mkamandume ipo wilaya ya Chake na nusu ipo katika wilaya ya Mkoani. Kwa kweli eneo hili ni eneo lenye historia kubwa sana, ambapo mtawala aliohamia hapa, aliovumbua hapa, ndio huyo tunamsikia Mkamandume. Kwa jina lake la umaarufu anaitwa Abrahmani Ali Muhammad, lakini maarufu ni Mkamandume. Kwa maana hiyo Mkamandume hapa alikuwa na tawala zake za jadi, ambapo alijenga nyumba zake na kuwa na wake zake wanne, lakini wake zake hao aliishi nao katika eneo la ngome hilo hapo ndani tutakwenda kuliona, ambapo alikuwa anajitegemea kwa kila kitu chake. Na pia ukiingia humo katika ngome tutaona kuna mto. Mto huu ambao Mkamandume mwenyewe alikuwa zamani hakutumii gari, vyombo vya usafiri sana walikuwa wakitumia madau. Kwa maana hiyo mto huo mtakao kwenda kukuta huko kwa sasa ni mto ambao umefungwa, lakini ni mto ambao ukiachiliwa unakwenda moja kwa moja baharini. Kwa maana hiyo Mkamandume alikuwa akitumia hilo jahazi kutoka na safari zake na kuingia katika nyumba zake, ambapo humo ndani utakuta muna maeneo ya nyumba ambazo Mkamandume alikuwa anaishi. Vile vile mtakutia mna kisima cha wivu. Kisima hicho wake zake Mkamandume walikuwa wanachota maji wake wenza, lakini bila ya kuonana. Kwa hiyo ingekuwa ni wake wenza kama wa leo, wangetafutana kwa hali yoyote, lakini kwa hakika zama hizo ilikuwa wanachota maji bila ya kuonana. Lakini pia tukiingia humo ndani tutaweza kuona kuna mzimu, kuna mzimu wa chini kwa chini. Kwa hiyo naombeni mtakapokwenda mfanye utalii ule hasa mliokusudia. So mwende tu mkaone kama hichi ni nini, hichi ni nini. Ndani ya mzimu muna mambo mule mtaona. Muna upanga, muna hapo zamani likiitwa jasi. Kwa mtaweza kuliona. Tafahamiana eh? Baada ya hapo kuna chumba ambapo ilikuwa ni nyumba ya Mkamandume, lakini kwa sasa kama tunavyojua sisi ni Waswahili na Waswahili tuna mambo yetu ya tamaduni. Kwa hiyo kila pahali tamaduni zipo. Kwa maana hiyo huko ndani kuna chumba, ni nyumba imeanguka, lakini na historia yake, ambapo hapo mkifika hata ile harufu ya mandhari itaweza kubadilika, ambapo na hata sasa jamii ya hapa Pujini basi wanatumia eneo hilo kwa mambo ya utamaduni, yani mambo ya jadi. Kwa maana hiyo msiogope, utalii ni utamaduni na utamaduni ndio utalii wenyewe. Kwa hiyo hizo mambo ya tambiko, utalii wa ndani unataka uelewe kila kitu, muache hofu. Maana shaona kwa wengine nikianza kusema hivyo anaanza kushtuka. Hapana, msishtuke. Hayo ni mambo na kila tutakapoyaona basi tutajua kweli huu ni utalii. Kwa maana hiyo karibuni sana Mkamandume katika eneo la kihistoria, mujionee na vile vile muunge mkono juhudi hizi, na yote haya ni matunda ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutujengea hili jengo la hapa Mkamandume. Tunaona hapo mwanzo ilikuwa hapana jengo hili, ilikuwa unakuja tu unaingia katika ngome, lakini kwa juhudi za rais wetu katika miaka miwili ya uongozi wake, basi jengo hili limekamilika na limeshafunguliwa kwa huduma za kutolea wananchi na wageni watakaoingia katika eneo hili.
Nitoe wito kwa wananchi hususan wa kisiwa cha Pemba. Bado tuna ile dhana ya ukijijini sana.
kwamba utalii ni jambo la wazungu, jambo la kizungu, ni utamaduni ambao kwa kweli umeshapitiwa na wakati. Katika jambo ambalo linaweza kutusaidia sana kuinua uchumi wetu ni sekta ya utalii. Swala la utamaduni liko pale pale, misingi na taratibu zake ziendelee kutunzwa na kulindwa, lakini tuhakikishe kwamba tunatoa wito kwa vijana kujitokeza kufanya utalii wa ndani kama huu tuliofanya wa vijana Royal Tour. Lakini pia niwasisitize ndugu zangu wa taasisi hii ya Zan Pemba Tours and Travel pamoja na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwamba huu usiwe ni mwisho. Tumeanza mwanzo mzuri, naamini tumejifunza mengi na viongozi wetu wameona nini ambacho tumekifanya.
Ni imani yangu kubwa kwamba kufanya hivi mulibuni suala zuri sana la kuweza kutembelea katika vivutio vyetu vya utalii vilivyopo hapa Pemba na kujionea historia mbalimbali, kujionea maendeleo ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika sekta hii ya utalii. Mmetembelea maeneo kadhaa ambayo ni ya kiutalii na vile vile mmeweza kuona jinsi tulivyoboresha katika sekta hii ya utalii. Ukienda Chakatumbe, Mheshimiwa Rais ameboresha maeneo yale na kujenga majengo mazuri la service building. Ukienda katika kijiji cha Makangale, pango la kijiji, tumeona maendeleo, tumejengewa service building nzuri, eneo letu limehifadhika vizuri. Kwa hiyo zote hizi ni juhudi za rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika sekta hii ya utalii. Kwa ufupi tumpigieni makofi tafadhali. Unasema Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana, na kwa kushirikiana na vijana hawa tunakupongeza Mheshimiwa Rais, na tunakuahidi kwamba sisi viongozi wa Zanzibar na vile vile kwa kushirikiana na vijana wetu hawa tutaendelea kukitangaza kisiwa cha Pemba kwa kukuunga mkono juhudi zako za kuutangaza utalii na kukifanya kisiwa cha Pemba kuwa kisiwa cha mkakati cha utalii. Asante sana. Lakini pia juhudi hizi, niseme vijana nyinyi mliojitokeza katika kuhakikisha mnafanya matembezi katika vivutio vya utalii, niwaambie hongereni sana, mumeonyesha mwanzo mzuri na huu usiwe mwisho. Mumeanza mwanzo mzuri, muendelee na mwanzo huu na vile vile kushajiisha vijana wenzenu katika kuvitembelea vivutio vya utalii ili kwa kuweza kuhakikisha kwamba nyinyi wenyewe vijana au wananchi wa hapa Pemba, huu utalii unageuka kuwa damu yenu, kwa sababu kitu ukikipenda basi utakitendea haki daima na milele. Kwa maana hiyo, matembezi haya yalete faraja, matembezi haya yalete faida, muweze kuwasimulia wenzenu ambao hawakuingia katika kundi hili la vijana. Hata mkiwa majumbani muweze kutoa elimu ambayo mumeiona katika vivutio hivi vya utalii, kwa sababu mmetembelea vivutio vya utalii, lakini pia ni vivutio vyenye historia, na naamini wengi mumeweza kujua historia ya pango la kijiji, historia ya Mkamandume, historia ya Chakatumbe. Kwa maana hiyo, ni imani yangu kwamba elimu hii itaweza kutembea kwa vizazi hadi kizazi ili kuweza kuhakikisha kwamba elimu inapatikana, sababu elimu ndiyo jambo pekee katika kuongoza nchi. Kwa maana hiyo, niwaase vijana nyinyi, utalii ni ajira, utalii tunatafuta pato la nchi yetu. Kwa hiyo nyinyi muwe mstari wa mbele katika kuhamasisha kuweza kupata pato la nchi kupitia huu utalii kwa kutoa elimu pia na kuwashawishi wengine kuweza kufanya utalii wa ndani.